Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Marekebisho kidogo katika maelezo, kumetokea mughafala. Mimi si muhadhiri, si muhadhiri wa chuo kikuu. Mimi nimekuwa mwalimu Maganyakulu ambao ni secondary, Islamic secondary Mahad, nimekuwa mwalimu Munawwara na uzoefu wa miaka 19 katika kusomesha viwango vyote vya shule ya upili ya Kiislamu na shule ya msingi ya Kiislamu. Kwa hivyo ndio maana nikaona nirekebishe mwenyewe, binadamu kawaida. Hapa kuna madokta hapa na mwalimu wangu hapa Profesa Uthman Mujahid. Sasa wakisikia hayo maelezo wanakuta kuna mgongano kidogo. Mtu anasoma master alafu ni mhadhiri wa chuo kikuu, tunaweza kuunganisha vipi? Ameteleza kidogo, ni ubinadamu umempitia. Tayib, ndugu waumini, nimepewa nafasi hii kuzungumza yale nilionayo katika muda huu mfupi kwa ajili ya tukumbushane. Hebu niambie, utanipa mpaka muda gani? Yuko wapi yule? Maanake naona sasa hii karatasi haifuatwi tena. Sitaki kutoka kwenye hesabu. Mpaka saa ngapi? Shukran. Nitajitahidi inshallah. Nazungumza mbele ya walimu wangu, lakini mwalimu mzuri ni yule anayependa kuona matunda yake. Kwa hiyo mwalimu hufurahia. Hata mimi wanafunzi wangu wao wanaogopa, lakini huwaambia hapana. Mwalimu mzuri hupenda kuona matunda yake. Kwa hiyo anapomuona mwanafunzi wake anazungumza, basi hufurahia, akaona na kazi yangu bwana ina matunda. Kwa hiyo kuna Profesa Uthman Mujahid hapa, ni mwalimu wangu. Kuna Ustadhi Muhammad Hassan Sauti maarufu Mwakidudu, mwalimu wangu. Kuna Ustadhi Ali Haraka, mwalimu wangu. Unaona bwana? Kwa hivyo walimu leo wanafurahia, wanaangalia matunda yao. Unaona? Inshallah, kwa vile baada yangu atakuja profesa, mimi nitagusa kiasi na yeye profesa inshallah ile maudhui yake ataunganisha na pale ambapo nitakuwa nimesahau kupagusia katika maudhui yangu. Maudhui ni vijana, namna gani watashika misingi ya dini yao na namna gani wataenda na wakati. Subhanallah, nasallallahu alafia. Naifungua maudhui hii na aya 54 katika surati Rum. Aya 54 katika surati Rum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanapozungumzwa hayafanani na maneno ya kiumbe yoyote yule, awe binadamu au majini. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f, Allah ndiye yule aliyewaumba kutokana na udhaifu. Udhaifu katika tone la manii, katika pande la damu, katika kinofu cha nyama, akapitia hizo hatua mpaka kupuliziwa roho, kutiwa Kuvishwa mifupa, kisha kupuliziwa roho. Mwanadamu anaanza kupumua kidogo kidogo mpaka anakuja kuzaliwa akiwa hajui ni usiku wala ni mchana. Anapita katika hatua hizo za utoto ambazo ni za ajabu kabisa, hajui hatari iliyo mbele yake. Mwenyezi Mungu anasema ndiye aliyewaumba akawapitisha katika hatua hizo za udhaifu zote, akawaumba kutokana na udhaifu mkubwa. Kisha baada ya hapo, thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha Allah akajalia baada ya udhaifu mlokuwa nao akawajalia kuwa na nguvu. Falmarhalatu alula hiya almarhalatu at-tufuliyya, walmarhalatu athaniya hiya almarhalatu ash-shababiyya. Kile kiwango cha kwanza ni kiwango cha utoto, kutoka huko nyuma mpaka wakati wa utoto. Mtoto anapojisaidia pia anashindwa kumaizi kwamba hapa panafaa kujisaidia au hapafai. Kisha baada ya hapo akaja mwanadamu katika kiwango cha kuwa na nguvu ambacho ni kiwango cha ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya nguvu ambazo amekuwa nazo mwanadamu anarudi tena anapatwa na udhaifu na anakuwa mtu mzima aliye na mvi. Yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah anaumba atakavyo na yeye ni mjuzi na muweza. Kwa hiyo Allah anatukumbusha vile viwango ambavyo sisi tumepitia ili tuone kazi yake ilivyo kubwa. Tuone kazi yake ilivyo kubwa. Tuangalie wale ambao ni watoto, tujue tulipitia pale, sisi tulikuwa vile. Tuangalie watu wazima, tujue kutoelekea pale. Kwa hiyo mwanadamu ni kiumbe ambaye anatoka kwa udhaifu, anapitia kiwango cha nguvu, kisha anarudi tena kwenye udhaifu. Hiyo ni aya 54 katika surati Rum. Kwa hiyo Allah ametaja viwango hivi vya mwanadamu ili mwanadamu apate mazingatio. Leo utakuta baadhi ya vijana huwa wanamshangaa mzazi wao au babu yao wanapomuona kwamba amepatwa na udhaifu wa kutomjua huyu nani. Auliza, huyu nani? Yule kijana anacheka, pengine ni babu yake. Babu nao umezidi, hunijui mimi, hunijui wewe nani? Sasa kama hunijui mimi sikwambii. Sasa kama huniambii nitajuaje? Anashangaa na kumfanyia kama aina fulani ya surprise, kwa sababu haamini amini kwamba huyu babu hanijui mimi. Lakini Allah anatuonyesha kwa macho yetu ili tupate kuzingatia na kujua hivi ndivyo viwango ambavyo mwanadamu anavipitia. Katika kiwango cha ujana ndicho kiwango ambacho kwa kweli kabisa kina thamani zaidi kwa mwanadamu. Kiwango hiki ndicho kiwango ambacho mwanadamu anapofikia katika ujana anaweza kupambanua na kuelewa mazuri na kuelewa mabaya kulingana na misingi aliyoipokea katika malezi yake. Ni kiwango ambacho ni bora kuliko kilicho kabla yake, na ni kiwango ambacho ni bora kuliko kilicho baada yake. Tukiangalia leo katika Qur'ani, na baadhi ndugu zetu wametaja hapa, mistaki kurudia upande huo, lakini tunakuta ya kwamba Nabii Ibrahim Alipoyavunja masanamu alikuwa ni kijana. Ndiyo maana walipokuja wakaona masanamu yao yamevunjwa, wale wenye kuabudu masanamu waliulizana, man faala hadha bialihatina, ni nani hasa aliyoifanyia hivi miungu yetu? Wakapatikana waliojibu wakasema katika Suratul Anbiya aya ya 60, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumesikia kuna kijana akiwataja vibaya hawa miungu yetu, huyu kijana anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo kuonyesha Nabii Ibrahim alivunja masanamu akiwa wewe ni kijana, na kwa sababu katika kiwango kama kile mtu anakuwa na nguvu za uamuzi na mwili wake unamuunga mkono. Ni kiwango ambacho mwili unakubali na akichukua uamuzi mwili unasema naam, tayari. Unaweza kupata vijana hapa wakaambiana, alo, saa hii saa ngapi? Saa 8. Sasa bana, ile gari tulioambiwa utaletewa tukacheze mechi Kombani imepata tatizo, kwa hivyo haitoletwa. Sasa tutafanyaje sisi? Hebu tufanye jogging mara moja bwana. Kombani si ni hapa hapa karibu tu. Twende bwana, ikifika kabla ya saa 10 tutakuwa Kombani. Basi wakatoka hapa tayari mbio, wanakimbia, wanakwenda wakikimbia mpaka Kombani, waenda kucheza mechi. Sasa mwili unakubali, akili ikichukua uamuzi tayari anatekeleza. Kwa hiyo ni kiwango ambacho ni bora kuliko kilicho kabla yake ambacho ni utoto, na ni kiwango ambacho ni bora kuliko kilicho baada yake ambao ni utu uzima. Mtu mzima anaweza akataka kwenda mahali lakini mwili wake ukakataa. Mtu mzima saa zingine atasikia kumeadhiniwa, atainuka hivyo, akiinuka nyonga imeteguka. Chambelecho Waswahili wasema hakuagana na nyonga. Anarudi, la haula wala quwwata illa billah, basi nitaswali hapa tena, shakuwa tatizo tena. Anatawadha na swali pale pale nyumbani. Kwa nini? Ameteguka nyonga. Mtu mzima mwingine, jamaa yangu alitoka akaenda yuenda msikitini, akaenda akapotea, na mahali ameishi zaidi ya miaka 40 bwana. Akaenda akapotea, akazunguka, asikia tu swala ya swaliwa, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, na mahali ameishi miaka 40, akazunguka mpaka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mpaka alipochoka akakutana na kijana, akamwambia, kijana, hebu nisaidie, hebu nipeleke kwa mzee fulani karibu na sehemu fulani, unakujua? Nakujua, nipeleke huko. Akashikwa mkono, akapelekwa, akapelekwa mpaka ndio hapa. Ala, asante. Mzee watu yoingia kuswali jamaa, hakuswali, amepotea, na ni mahali ambapo ameishi zaidi ya miaka 40. Limefanyika mara kadha, sio mara moja wala mara mbili wala mara tatu, mpaka amekuwa mvivu wa kwenda kwa swala ya jamaa. Akikosa mtu wa kwenda naye haendi. Sasa siku moja nikamtembelea, na mimi namjua ni mtu ana nishati, nikamkuta haendi kuswali jamaa. Nikamuuliza kwa nini, ananiambia, mwanangu, nimepotea zaidi ya mara 6 hapa na hapo msikitini. Sasa siwezi kwenda jamaa mimi mpaka nishikwe mkono mpaka msikitini, na baada ya swala nishikwe mkono mpaka hapa nyumbani. Na macho yake yaona, sio kwamba haoni, lakini ni ajabu ile akili inavyobadilika, akapotea kabisa, na ni mahali ameishi zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ule ndio udhaifu uliotajwa katika aya hii ya Mwenyezi Mungu. Lakini vijana masha Allah wanakuwa na ari ya hali ya juu.
Ambapo ari kama ile wakitumia wakiwa na misingi mizuri, basi biidhnillah itawasababisha wao wakaenda mbele katika hatua zao. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametukumbusha kuhusiana na masala haya ya vijana katika hadithi aliyoipokea Abi Barza Nadhla ibn Ubaid al-Aslami, sahaba amepokea kwa Mtume na hadithi katika Sunan Tirmidhi, amesahihisha mwanachuoni Albani katika Sahihu Targhib. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khiswali, maguu ya mtu atakaposimamishwa kwa ajili ya kuhesabiwa hayatoondoka pale aliposimamishwa mpaka aulizwe mambo manne na atoe majawabu ya kukinaisha. Kwanza, an umrihi fima afnao, umri wake umemalizia katika jambo gani? Wa an shababi fima ablahu, na ujana wake aliumalizia katika jambo gani? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na mali yake ameipata vipi na ameitumia vipi? Wa an ilmihi madha amila fihi au amila bihi, na ilmu yake ameitumia vipi? Kwa hiyo tunakuta swali la pili, mtu ataulizwa ujana wake aliutumia vipi, kwa sababu ujana ni neema kubwa ya ajabu, na ndiyo maana wale maadui zetu huwa wanatumaliza kwa kumaliza vijana wetu, kwa sababu wajua jamii ni vijana, na vijana wakimalizika basi hakuna jamii tena. Jamii hiyo itakuwa inaendelea kumalizika kila uchao. Hadithi nyingine ambayo ameipokea ni kutoka kwa sahaba wa Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ambaye ni Ibn Abbas. Amepokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema, ightanim khamsan qabla khamsi, yafanyia kazi mambo matano kabla ya kupatwa na matano mengine. Kwanza, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya mauti yako. Wasihataka kabla sakmika, na afya yako kabla ya kupatwa na maradhi. Wa faraghaka kabla shughlika, na nafasi yako, faragha yako itumie vizuri kabla ya kuwa na shughuli. Wa shababaka kabla haramika, wa shababaka kabla haramika, na ujana wako kabla ya uzee wako. Wa ghinaka kabla faqrika, na utajiri wako ufanye kazi kabla ya umaskini wako. Kwa hiyo tunakuta jambo la tatu hapa ni ujana wako kabla ya uzee, kwa sababu ni neema kubwa ya ujana, na ni neema ambayo kama alivyosema mwenyewe Allah katika mwisho wa suratu Tin, thumma latusalunna yawma idhin anin naim, mtaulizwa siku ya kiyama juu ya neema za Mwenyezi Mungu. Hadithi imepokea Imamu al-Hakim katika Mustadrak, na akasema hadithi hii ni thabit katika sharti za Imamu al-Bukhari, na akaisahisha mwanachuoni al-Albani katika Targhibu wa Tarhib, na vile vile katika Sahihul Jami'. Sasa vijana wanatakiwa waijue neema hii kwamba ni ya kipekee. Hiya fursatun dhahabiyya, ni fursa ya dhahabu, bali ni zaidi ya dhahabu. Wamesema tu dhahabu kwa sababu wamekosa kitu ambacho wanakiona kina thamani kuliko dhahabu, lakini hakikatuha annaha fursatul umri, ukweli wake ni kwamba ni fursa ya umri mzima wa mwanadamu ambayo ikimpita si rahisi, hawezi tena kuifidia. Ndiyo maana katika hadithi ya Ibn Abbas vile vile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathiru minan nasi as-siha wal faragh. Neema mbili watu wengi wanapata hasara, hawazipi haki yake. Katika neema kama hizo ni asiha, afya.
Walfaragh, na kuwa na faragha. Kiwango cha vijana ni kiwango cha afya. Wakati wa ujana ni wakati wa afya. Ndiyo maana wanasema uzee ni nyumba ya maradhi. Uzee ni nyumba ya maradhi. Wale Waswahili wasema maradhi asubuhi hutoka yakazunguka, ikifika jioni uangalia nyumba ya mzee ni ipi, yakaingia pale. Kwa maana maradhi yanamsibu zaidi mzee kuliko kijana. Kwa hivyo vijana mara nyingi wana afya, wasikia tu kuna sukari, wasikia tu kuna presha, kuna allergy, wanasikia kuna hivi kuna vile. Tunasema aghalabu, hatukatai kwamba kuna wengine waliozaliwa na sukari, kuna wengine wana presha, lakini hawa ni wachache. Aghalabu vijana wana afya. Kwa hivyo afya yao hii wanatakiwa itumie vizuri. Na pili, alfaragha, kuwa na faragha. Hadithi ni muttafaqun alayhi, ameipokea Imamu al-Bukhari na Muslim. Vijana wana nafasi ambayo watu wazima hawana nafasi kama hiyo, wana faragha zaidi. Sasa wanatakiwa itumie nafasi ile katika kuhakikisha kwamba wanafanya mambo kama baadhi ya tutakayoyasisitiza. Kijana kwa vile majukumu yake ni machache, anatakiwa ahakikishe kwamba anapata misingi kwanza ya kiilmu. Na wazazi mupo hapa, mnatakiwa mlifahamu hili, mna mkono mkubwa katika hili, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ilmu, wanapata ilmu zote za msingi. Ila sisi Waislamu, dokta hapa ameulizwa swali hilo hilo, mimi nitaongezea kidogo. Sisi Waislamu tuna changamoto mpaka sasa hivi hatujapata vyuo vya kufidia kuweza kusomesha kikamilifu kuanzia chekechea mpaka shule ya upili, kupata misingi madhubuti katika dini na katika secular, akawa mtu amesoma vizuri. Hatujapata. Kwa hiyo madarasa zinadhulumika, na hata katika hizi zinazoitwa integrated madarasa pia mara nyingi za kuonewa. Ndio ukweli wa mambo ulivyo, kwa sababu utaenda pale ukaangalia ile syllabus ya integrated ya upande wa Islamic Studies, uangalie kile kilicho pale, inakuwa ni mtihani wa ajabu. Kuna mtoto mmoja alimaliza shule inayotambulika hapa katika integrated ambazo zinajulikana zina nguvu ndani ya mji wa Mombasa. Kisha baadaye akaja kwangu anataka kusomeshwa Kiarabu. Kaambia wewe unatoka shule fulani wewe? Sema nataka kusoma Kiarabu. Ambia sawa, acha tufanye mtihani kiasi. Nikaanza kuzungumza naye. Ma huwa ismuka thulathiyu? Amuuliza, ni yapi majina yako matatu? Nimemwandikia tu kidogo ajibu kwanza, alafu ndio ije kwa kumuhoji kawaida. Sasa yeye nimemuuliza majina yako matatu, likamkoroga. Akaandika kama vile jina lake mara tatu, Rajabu, Rajabu, Rajabu. Maswali ya namna hii. Kamu umraka, umri wako ni miaka mingapi? Akaandika ajabu pale. Aina ulida nabiyuna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Nabii Muhammad amezaliwa wapi? Kaandika Madina. Sasa nikaangalia ile karatasi, alafu nikaanza kumhoji Kiswahili, taja majina yako matatu. Akataja. Muuliza Mtume amezaliwa wapi? Akataja Maka. Umri wako miaka mingapi? Akasema.
Haya majibu anayosema ni tofauti na aliyoandika hapa. Je, huyu alikuwa amefahamu swali kweli? Alikuwa hajafahamu. Sasa sisi tuna changamoto kwa sababu zile integrated nyingi zinalemea, na hata wale madirector wengi huku kwetu, sijui kwingine, lakini sisi twazungumzia huku kwetu, washafuatwa na wale wanaosimamia upande wa dini, wakaambiwa sasa bwana, hii Qur'ani unatoa vipindi viwili na darasa lina wanafunzi 30. Katika wanafunzi 30 wengine wafundishwa alifu, katika wanafunzi 30 wengine wako kwenye kaida. Sasa nitawasomesha vipi? Niongezee basi. Mwisho mmoja alitoboa jipu, akamwambia yule mkuu wa upande wa Islamic Studies, sikiza ustadhi, nikwambie, hawa watoto wantoka kwao wankuja kusoma secular hapa. Hapa wankuja kusoma nini? Secular. Kwa hivyo upande wa dini tunawapa inavyowezekana. Hatuwezi tukachukua kipindi cha hisabati tukapunguza eti tutoe kwa sababu ya tuongeze kipindi cha Qur'an. Sisi hatuwezi tukachukua kipindi cha masala ya sayansi eti tukichukue kule kwa sababu ya kwamba tuongeze kipindi cha kusomesha hadithi. Hii haiwezekani. Kwa hivyo mwalimu, fanya vile utakavyoweza, lakini hiki ndio kiwango chako cha vipindi vyako. Sasa masala yakifika hapa, wewe uone kwamba ni jina tu, lakini ule uhalisia hakuna. Sisemi kwamba ni zote, lakini tumekabiliana na changamoto hizi. Kwa hivyo hapa ndio inakuwa ni mtihani. Mimi nimekumbana na changamoto. Kuna wanafunzi washaniaga tayari mwaka huu. Ustadh Rajab, mwaka ujao mimi naingia 7, sitoweza kusoma madrasa, na baada ya hapo nitakuwa 8, sitoweza kusoma madrasa. Nikifika sekondari, ikiwa nitakuwa nimepata shule ya hapa Mombasa, ndio nitarudi. Wanafunzi tayari washaniaga mimi, washaniaga. Sasa huyu mwanafunzi ambaye miaka miwili au mitatu anakuwa yuko nje tena, mwanafunzi namuuliza kwa nini? Kwa sababu mzazi wangu ametaka niende boarding, 7 yote niwe boarding na 8 yote niwe boarding. Hukumwambia mambo ya madrasa, asema niache. Sasa nitafanyaje? Sina la kufanya. Nikamwambia haya, Allah akujalie kila la khairi. Hizi ndizo changamoto. Dr. Muyo, Profesa Mujahid yuko na kutayarishia mazingira hapa. Kwa hivyo hizi unakuta kwamba maghalabu huku kwetu, na mtu huzungumza kwao jamani, hazungumzi kwingine asikokujua, lakini changamoto hizi zipo kinavyotakikana kuanzia chekechea, shule ya msingi, shule ya upili, hizi elimu zote zinatakiwa zichukuliwe sawia. Baada ya hapo kwenda chuo kikuu ndio kuna kuspecialize, hiyo yajulikana huko, huwezi ukachanganya huko, huwezi ukachanganya kule. Sasa ndio utaangalia kama utakwenda kwa Islamic Studies au unaenda kwa upande wa elimu za sayansi au elimu za hisabati. Huko chuo kikuu sasa mtu anachagua upande fulani, lakini sasa hatuna selebasi hiyo, na tatizo lililoko, kuna tatizo kubwa zaidi la walimu wa dini na walimu wa secular ambao wote ni Waislamu, mara nyingi hawawezi kukaa pamoja wakasaidiana katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili, kwa sababu huyu aliye huku hamtambui yule aliye kule mara nyingi, Na yule aliye kule hamtambui aliye huku. Hili ni tatizo, hili utakuta ni tatizo, kutotambuana. Bali hata hao waliosoma dini saa zingine, wengine, sio wote, baadhi wanakuwa hamtambui ambaye amesoma chuo kisichokuwa chuo alichomaliza yeye. Mfano huyu amemaliza Saudia, yule amemaliza Sudan. Ikawa wao wenyewe wakikaa, kila mmoja hayuko free na mwenziwe, anamuona huyu kana kwamba hajafikia kiwango. Hili tatizo liko. Sasa idha kana rabbul baiti litabli dhariban fala talumanna sibyana ala raqsi, ikiwa baba mwenye nyumba ndiye mpiga ngoma, usilaumu unapowajua watoto, unapoona watoto wanajua kukatika ngoma. Kwanza wanachuoni ndio wanatakiwa kae pamoja na wasome upande huu na ule wakae pamoja. Hata nakumbuka kikao kama hiki mwaka jana tulikuwa na mheshimiwa Bwana Tandaza, pia swala kama hili aliligusia. Lakini tukitoka hapa tuwabwaga hapa hapa, basi kila mmoja, likulli mri'in minhum sha'nu yughnihi, kila mmoja alionayo yanamtosha. Kwa hivyo hizi ni changamoto ambazo tunatakiwa tuangalie tutazikabili vipi. Lakini kijana, jambo la msingi ni elimu, elimu ya kumjua Mola wako, na huu ndio msingi wa kuisoma secular ukaifasiri kwa mujibu wa Qur'ani na hadithi. Kwa sababu ukisoma secular ukabobea na ilmu ya kumjua Mola wako sawa sawa, bado una matatizo, huijui vizuri, huwezi ukapata jawabu. Kwani hatujawaona makalasinga ni maprofesa na anaenda akiomba ng'ombe? Hatujaona? Hakuna walio hivyo. Ni profesa au ni specialist katika elimu kadha wa kadha, lakini akitoka hapo anaenda kuomba nini? Ng'ombe. Kwa sababu ile secular ilivyowekwa, wao wenyewe walivyoiweka, wameweka katika mfumo ambao hawakumweka Mungu pale ndani, hata kama dalili ziko wazi za Mungu, lakini wao wanatafuta jawabu lingine wanaliweka pale. Utaambiwa ni nature, utaambiwa ni vile, wanatafuta tafsiri zingine, hawataki kukubali wale kwamba kuna Mungu. Sasa ikiwa hukumjua Mungu wewe vizuri, basi hii secular bobea utakavyobobea, lakini utakuwa na matatizo ya kumjua Mola wako. Nafikiri Dr. Mraja ametaja mambo ya uchawi kwamba ni mchango mkubwa, baadhi yao wanasema ni sababu ya watu kutoendelea. Sasa uchawi dawa yake iko katika dini. Ndani ya dini kuna kinga na ndani ya dini kuna tiba. Na ni kweli kwamba uchawi upo. Uchawi ndani ya Qur'an umetajwa mara 41 katika kuthibitishwa na visa vya wachawi, mara 41 kuthibitishwa kwamba uko. Lakini Uislamu umekufundisha kinga ya kujikinga na uchawi na wachawi. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas, mpaka mwisho wa hizo sura. Ayatul Kursi, Suratul Baqara, Suratul Ra'd, Suratul An'am, Suratul Yasin, Suratul Safat, Suratul Kahf, wasamai dhatil buruj. Hizo ni sura ambazo ni kinga za uchawi, na Suratul Ra'd katika sura za kubatilisha uchawi.
Na zinginezo mfano wake. Lakini katika secular kuna shule kadha wa kadha wanafunzi hupagawa wanafunzi wakaanguka. Je, wale waliosoma pale mpaka wakahitimu katika teaching methodology kama walimu walio na experience ya muda mrefu, wanaleta solution kweli? Hawana solution. Hawana solution. Kwa nini? Kwa sababu ya kwamba suluhisho la tatizo hili katika dini. Umefundishwa kinga ya kila siku asubuhi na jioni, na umefundishwa tiba inapokuwa ile tatizo la uchawi, ule uchawi umekupata. Sasa vitu kama hivi dini inafundisha kinga na inafundisha tiba, kwa sababu binadamu dhaifu akikosa saa zingine hata ile kinga ukosa kuitumia akapatwa na lile tatizo, dini inakufundisha tiba ya tatizo kama lile likimpata mtu. Hiya fatratu ikhtiyari linsani man yakunu, kiwango cha ujana ndio wakati wa mtu anatakiwa achague anataka kuwa nani dunia hii. Sisi wa Afrika mpaka sasa hivi hata kule katika secular, mimi nimewahoji vijana wangu wengi ambao wengine wako form 4, wengine wako form 3, wengine wako form 2. Nimefanya research mimi binafsi na vijana wengi kumuuliza unataka kuwa nani katika dunia hii, lakini nimewapata wengi hawana jawabu. Wengi hawana jawabu, na hili ni tatizo kubwa sana ambalo tuko nalo. Hata upande wa madrasa nimewahoji vijana, unataka kuwa nani, wanaosoma madrasa pia nimekosa jawabu kwa wengi. Nimewahoji suala mbadala, pia wengi wamekosa jawabu. Labda hapa nitapata jawabu kwa vijana. Vijana mupo? Binadamu anataka kitu gani katika dunia, katika maisha yake? Kitu gani anataka? Nani anataka mmoja nijibu hapo? Naam. Naam. Anataka furaha. Hebu jibu kwa sauti.
Anataka furaha katika maisha yake.
Tayib, jawabu la kwanza. Naomba kama kuna mwingine atoe pia. Nataka kama matatu hivi.
Anataka amani. Amani.
Anataka amani. Naam. Kama kuna mwingine jawabu la tatu.
Nataka niishi na ridhaa ya Allah alafu nipate pepo.
Nataka radhi ya Mwenyezi Mungu na pepo. Haya, tosha. Kwa hiyo tumeona wanadamu wametofautiana hapa. Kuna aliyosema anataka furaha, kuna mwingine aliyosema kwamba yeye anataka amani, kuna mwingine aliyosema anataka radhi ya Mwenyezi Mungu na pepo. Tayib. Sasa hii ndiyo tofauti inayopatikana. Hii ndiyo tofauti inayopatikana kati ya wanadamu. Mtu wa dini katika maisha yake yamewekwa kwenye duara fupi sana ambayo linapatikana katika dua. Aliposema Mwenyezi Mungu, Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna watu ambao wanamwambia Mwenyezi Mungu tupe mazuri katika dunia hii, lakini ajabu iliyoko ni kwamba hawana fungu mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni adhaba ya Jahannam. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na katika wao kuna wanaosema wewe Mwenyezi Mungu tupe mema katika dunia na utupe mema katika akhira na utukinge na adhaba ya moto. Haya ndiyo maisha ya mwanadamu Muislamu anayotakiwa awe nayo katika dunia. Tupe mema, unamuomba Mwenyezi Mungu akupe mema duniani na akupe mema akhera. Sasa mema duniani ni yapi? Baadhi ni katika yaliyotajwa, yanarudi katika mambo haya mawili: furaha hapa duniani na kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anahitajia, mwanadamu Muislamu, si kila mwanadamu, mwanadamu Muislamu anatakiwa yeye ahakikishe ya kwamba anatafuta furaha katika dunia na vile vile radhi ya Mwenyezi Mungu. Radhi ya Mwenyezi Mungu aipate. Haya mambo mawili ndiyo mambo muhimu sana. Na utakapokuwa unaitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu vilivyo, basi ndiyo pale pale Mwenyezi Mungu atakupa furaha katika maisha yako. Ijapokuwa hili linahitaji ufafanuzi urefu, lakini sitaki kuzama zaidi, na ashiria baadhi ya ishara peke yake. Anasema Abul Atahiya, inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada, hakika ya ujana na kukosa shughuli na kuwa na kipato, haya mambo yanaleta ufisadi kwa mwanadamu, ufisadi mkubwa sana. Kijana kisha awe na faragha, kisha awe na uwezo. Kwa hiyo hapa kunakuwa na tatizo. Kijana ana misukumo mingi, changamoto nyingi ambazo anakabiliana nazo. Baadhi zimetajwa na baadhi tunazitaja na baadhi profesa ataziongezea. Kisha vile vile awe na faragha. Faragha ni mbaya sana katika kuharibu mwelekeo na mtizamo, kwa sababu binadamu hawezi kukubali kupatikana kwa faragha. Faragha ikipatikana atajaza, ikiwa hakuweka ambalo ndilo ataweka ambalo silo. Ndio binadamu alivyoumbwa. Haiwezekani akapaacha mahali pawe faragha, kwa sababu ataboeka. Sasa ikiwa halikuwekwa ambalo ndilo, litawekwa ambalo silo, na hapo itakuwa ni uharibifu wa hali ya juu. Kwa hiyo tunatakiwa tujaze faragha zetu kwa kuhakikisha tunazitumia vizuri. Leo miezi miwili hii ya likizo, mwezi wa 11 na mwezi wa 12, ambayo watu wamekuwa katika likizo, kuna wengi ambao wameingia katika ufisadi. Na shule zikifunguliwa, kuna wengi ambao si ajabu watakwenda form 1, lakini si ajabu mabanati wale akipimwa anapatikana ana mimba. Majibu yamekuja mazuri, mzazi anaenda mbio saa hii kutayarisha, lakini akimpeleka mtoto wake shule, hasa ikiwa ya boarding ambayo sana ndo zinazopimwa vipimo hivi, baada ya muda si ajabu anaitwa, anaambiwa sasa hapa kuna tatizo mzazi, huyu binti yako ana mimba, huyu binti yako ana mimba ya mwezi mmoja na wiki kadha. Sasa tatizo hili itabidi tukae pamoja tushirikiane. Wasemaje mwalimu? Ndio ashasema hivyo na ushasikia, lakini nafsi yako haitaki tu. Kwa nini? Kwa sababu ya hii faragha ya miezi miwili.
Na twasikitika kwamba madrasa za Kiislamu hata zimeshindwa kutumia fursa vizuri. Utakuta shule zikifungwa na madrasa pia nazo zafungwa zingine. Sasa watoto saa zingine hawako shule na hawako madrasa. Na ukiwaambia kwambia sasa utafanyaje bwana? Hatuwezi kuendelea kwa sababu kuna wengine nao pia wataka kusafiri na watoto wao. Sasa hatuwezi kuendelea kusomesha. Waislamu hata wakipewa zile nafasi wanashindwa kuzitumia. Sisi ni umma ambao tunatakiwa marekebisho makubwa sana. Hata zile nafasi tukipewa tunashindwa kuzitumia vizuri. Nasallallahu alafia. Katika vitu ambavyo kijana anatakiwa avishikilie ni aljalisu swaleh. Kijana anatakiwa awe na rafiki mzuri. Na wazazi, kuna wazazi hapa tunatakiwa tuchunguze, tuangalie watoto wetu wanasuhubiana na wakina nani. Nabii Muhammad katika hadithi aliyopokea Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, ambaye jina lake anaitwa Abdullah ibn Qais, anasema anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, asema hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innama mathalul jalisi salih wa jalisi su kahamilil miski wa nafikhil kir, hakika mfano wa rafiki mzuri na mfano wa rafiki mbaya, basi yule wa kwanza ambaye ni rafiki mzuri ni kama kusuhubiana na mtu aliyebeba miski, na mfano wa rafiki mbaya ni kama kusuhubiana na mfua vyuma. Fahamilul miski imma an yuhdhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Yu ukisuhubiana na mtu aliye na mafuta ya miski, ni mafuta mazuri sana. Miski ni mafuta mazuri sana na ni nadira, lakini yapo. Mfano wa yule mwenye kusuhubiana rafiki mzuri ni kama nifuatana na aliyebeba miski. Asema aliyebeba miski ima atakupa zawadi au utanunua kwake au utapata harufu nzuri ya kuvutia, kwa sababu ananukia yeye mwenyewe. Kwa hiyo moja kati ya haya matatu utayapata. Ima atakupa zawadi au utanunua kwake au utapata harufu nzuri, ananukia kwa sababu yuko na miski. Kisha akasema na mfano wa rafiki mbaya wa nafikhil kir, na yule mwenye kusubia na rafiki mbaya ni sawa na mwenye kufuatana na mfua vyuma. Ima yahriqa thiyabak, ima atachoma nguo zako, kwa sababu pale ni cheche za moto tu wakati akichoma vyuma. Wa imma antajida minhu rihan muntina, au utapata harufu mbaya, uvundo unaonuka pale panapofuliwa vyuma na kuchomwa vyuma. Hadha hadithun muttafaqun alayhi. Hii ni hadithi ambayo imepokea Imamu al-Bukhari kadhalika na Imamu Muslim na wengineo. Sasa hapa tuonyeshwa kwamba rafiki mzuri anakupa natija nzuri, unapata harufu nzuri kutoka kwake. Ndio maana ukisuhubiana na watu wema pia unadhaniwa mema, kwa sababu unasuhubiana nao ni wema. Na unaposuhubiana na rafiki mbaya unapata harufu mbovu, kwa maana watu watakudhania mabaya. We si mvuta bangi, lakini ukwenda kukaa kwenye kikao cha wavuta bangi, matokeo yake yatakuwaje? Utaonekana ni mvuta bangi wewe pia, utaonekana ni mvuta bangi. Kwa hivyo ule usuhuba unakuathiri katika sura nzuri au katika sura mbaya. Unatakiwa uangalie vizuri rafiki unayesuhubiana naye. Leo watu wengi wameharibikiwa, vijana wengi wameharibikiwa kwa sababu ya usuhuba mbaya. Na wewe mzazi unatakiwa muangalie rafiki yako anasuhubiana na nani, uangalie mkeo pia anasuhubiana na nani. Haya ni masala muhimu sana unatakiwa uyaangalie. Haya masala yana athari kubwa. Mtu anatakiwa angalie mtu wa dini afuatane naye. Ukifuatana na asiyekuwa na dini atakupeleka kutafuna mugoka, Na atakuwa ataanza kukupiga dawa. Tena la ajabu, wale watu wabaya wana ujasiri wa hali ya juu katika kuwalingania watu wazuri wawe wabaya kama wao, tofauti na watu wazuri. Waweza kutembea na mtu haswali tangu asubuhi mpaka jioni, ukifika wakati wa swala wewe waswali, lakini humwambie aswali. Na wajua aitwa Uthmani, aitwa Ali, aitwa Muhammad, awe dada wajua yule anaitwa Mariamu, aitwa Khadija, aitwa Fatuma, lakini tangu asubuhi unaye, lakini humwambii dada, mbona huswali au uko kwenye siku zako? Mwanamke hamlinganii mwanamke mwenziwe, na mwanamume hamlinganii mwanamume mwenziwe. Bwana, wakati wa swala umefika bwana. Tena siaje mwambia wacha ni swali mara moja hapa, nipe dakika 10 tu. Wewe wamwambia mwenzio wacha, naitwa Abdallah wewe, wacha niswali kidogo alafu tuendelee. La haula wala quwwata illa billah. Lakini watu wa batil wana ushujaa wa kukulingania katika batil. We namna gani wewe? Ashaanza huyo, eh? Utasikia, utabakia kusikia tu mugoka, hata kuonja hujauonja bwana. Hebu chukua kama majani 20 hivi utafune. Angalau ukiambiwa mgokaa wewe ujua ladha yake. Usiwe mshamba wewe. Changamka mwanamume wewe. Anakulingania hivi hivi. Tena na si ajabu kukununulia, atakununulia. Labda dokta hapa au profesa aje aniambie kama kuna watu katika historia waliojifundisha mihadarati kwa kununua kwa pesa zao. Nafikiri nitakuwa nimepata ilmu mpya hiyo, kwa sababu mimi sijapata watu ambao wamejifundisha vitu hivi kwa mara ya kwanza kununua kwa pesa zao. Yaani wale na ukarimu wako nao kweli kweli, hasa atakununulia mgokaa kwambia hebu shika bana, huu si mwingi, wa 50 sio mwingi, kidogo tu unaweza ukajifundishia. Naona bana anakufanyia dawa huyo. Ukija ukizoea, wakikuona umechachamaa, khalas. Yule naye wa mihadarati, hebu piga pafu nawe, utabakia kusikia tu mihadarati, mihadarati ina raha yake kidogo tu, alafu utatoka. Jamaa bwana, mimi sipendi, lakini hebu kidogo tu, anapiga bwana. Mwingine, kijana mwingine ambaye nilisoma naye, my schoolmate, aliuguzwa zaidi ya mwaka. Mwajua sababu? Alikwenda kwenye kukaa, akaenda kukaa kikao cha wavuta bangi, na yeye si mvuta bangi. Akaona watu wanavuta, akaambiwa siku zile za miaka ya 80, akaambiwa bwana fulani, naiona hiki kipisi ukifikisha hapa katikati, kifikisha hapa katikati nakupa shilingi 100. Hapa katikati. Na ujue hajavuta bangi hata siku hii moja. Akawaambia wenziwe, jamaa, mwamsikia huyo? Ambaye yeye twamsikia. Mwafikiria ni kweli? Ni kweli. Yule mvuta bangi akaitoa ile shilingi 100, hii hapa. Akaiweka hapa, shika. Akifikisha hapo mpe. Basi jamaa, naivuta hii. Akaambiwa ivute. Naivuta hii. Ivute, hebu ilete. Akaichukua bwana, akapiga pa, akatoa. Akaambiwa mbona haraka haraka bwana, taratibu bwana. Sehemu, hebu tulia, mimi sinataka nimalize kazi mara moja bwana. Akapiga tena pa, akaachia. Kaangalia hivi. Kaangalia upande mmoja, anambia leo, hebu acheni kunicheka. Anaangalia upande ambao hauna watu. Hebu acheni kunicheka. Na mnacheka nini sasa mnachokicheka hapa? Jamaa wakaanza kuangaliana. Endelea bwana, endelea. Endelea mwanamume. Kachukua kapiga po, akaiachilia.
Jamaa waambieni wale, mimi sitaki mambo ya kuchekwa ovyo, kwani mimi nimekunya hapa mpaka nachekwa? Jamaa mbwa maliza, achana nao hao. Akavuta ya nne akaibwaga pale, hakuwa amefika ile nusu, akaanza mbio eti anafukuza watu ambao wanamcheka mbio. Wallahi alikuwa hana baba yule kijana na mama. Yule mama akasema mtoto wangu amerogwa. Alienda mbio kwa ushirikina mbalimbali, akazunguka, akauza mbuzi maskini alizokuwa nazo, kuku aliokuwa nao, anajaribu kumtibu kijana wake. Alihangaika kweli kweli mpaka ilipokuja kupatikana habari baadaye. Ndio walipopata habari wakamshauri wampeleke hospitali. Wamegharamika gharama kubwa familia ile. Akapelekwa hospitali akapigwa masindano, baada ya muda ndio akarudi sawa. Hebu angalia mfano hai huo, kwa sababu ya usuhuba. Leo watu wameingia katika balaa kwa sababu ya rafiki mbaya. Kuna watu walikuwa si washirikina, lakini kwa sababu ya rafiki mbaya amekuwa mshirikina. Dr. Mraja ametaja mambo ya watu katika mipira ambao ndio mambo ya vijana na mechi. Wengi huenda wakatiwa kwenye kufuru, eti tupate ushindi, eti tupate ushindi. Vijana wengi wa Kiislamu wanatiwa kwenye kufuru huko, ule ni ushirikina na ni kufuru. Eti uganga wa mpira, ile ni kufuru. Wale usidanganywe kwamba mbona kuna walimu wanafanya hayo. Hao si walimu, ni waliomo. Hao si walimu, ni waliomo. Wale wachawi waliojifundisha uchawi ule kwa lugha ya Kiarabu. Mimi nasema alhamdulillah, mpaka sasa hivi hakuna uchawi ulioandikwa wa lugha ya Kimijikenda katika kitabu chochote, na wafe nao mpaka wamalizike kufa, kwa sababu Waarabu uchawi wao waliuandika kwenye vitabu. Wewe kama wajua Kiarabu, kazi yako ni kuvitafuta vile vitabu na usome uanze kutekeleza tu. Wamefanya huyu aliyechagua uchawi uandikwe kwenye kitabu alifanya sunna sayyi'a fil ghaya, ni vitabu. Kwa hivyo kuna watu wamesoma dini wakasoma Kiarabu lakini hawakuamini, wakachagua kuwa katika wachawi. Matokeo yake wakaenda kule ikawa ndo balaa lote. Wale wanaitwa walimu lakini ni waliomo, sio walimu. Kwa hiyo matokeo yake uchawi ni haramu, na wewe kijana kwa sababu ya mpira au kwa sababu ya nini usiingie huko. Ukiingia utakuwa umekwenda kubaya sana. Kwa hiyo ndugu waumini, vijana, hebu angalia katika kumalizia kwangu na kuambia, angalia unataka kuwa nani katika dunia hii, na ile fani ambayo utasomea itatoa huduma gani kwa jamii yako na kwa Waislamu kwa jumla. Halafu usome changamoto za ile fani ambayo kwamba unataka kusomea. Si tunahitajia madaktari wa maradhi ya wanawake katika wanawake, tunahitajia wakunga, tunahitajia kila upande sisi Waislamu kama alivyoashiria Dr. Mraja. Kwa hivyo kijana, unatakiwa kama unataka kusomea upande fulani, kwanza uliza changamoto zake na dini yako, na uangalie utazikabili vipi. Kwa sababu kuna kazi zingine ukiziingia usipojulia hata familia zako pia si ajabu ukazikosa. Si ajabu au dini yako ikawa mashakani. Kuna mambo mengine ukiingia dini yako itakuwa mashakani wewe. Sasa wewe mfano mwanamke wa Kiislamu akiwa askari, na askari anatakiwa avae sare, na sare zile ni kinyume cha mavazi ya Kiislamu. Sasa miaka 10, miaka 15 ambayo atafanya kazi ya uaskari, ina maana kila siku atakuwa pata laana ya Mwenyezi Mungu mpaka atakapokuja kustaafu. Atakuwa madhambi mangapi? Halafu je, atapata umri huo wa kuenda mpaka staafu atubu? Huwezi, huna guarantee hata siku moja mbele. Kwa hiyo chagua Na unaweka 1, 2, 3, ikiwezekana mpaka 4. Mimi kwanza nataka niwe hivi, ikishindikana basi niwe hivi, ikishindikana nichukue taaluma hii. Unaziweka hata kama ni 3, 4, kisha unafuata zile njia zinazotakikana. Usiwe wewe ni kijana wa Kiislamu lakini umefika sekondari hujui unataka kuwa nani duniani. Ukiulizwa swali hili huna jawabu, wewe unakuwa umepotea. Bali kwa kweli kabisa, kuanzia shule ya msingi huwa mtu anatakiwa we ashachagua anataka kuwa nani. Kule kwa wenzetu uzunguni kule, katika kila shule kuna watu maalum ambao ni huwasoma wale wanafunzi na kuwasoma kujua wana vipaji gani na wanafaa katika pande zipi. So binadamu anaweza kuwa na vipaji 4, 5. Kwa hivyo anachagua katika hivi vyote hivi vinamuafiki na anaendana navyo. Anachagua kimoja wapo na pale anakuwa anaweka nguvu yake yote katika lile. Kwa hivyo chagua kijana unataka kuwa nani, halafu uangalie changamoto za ule upande unaotaka kuwa kwa upande wa dini yako. Usichague upande ambao wewe utakuwa na laana mpaka ustaafu ndio utubu. Wajuaje kama utapata nafasi ya kustaafu? Kwa hivyo haya ni baadhi yaliyotaka kuwazindua Waislamu hasa vijana. Tujifunze upande wa secular na upande wa dini. Tuchague rafiki mzuri kwa sababu ndiye atakayetusaidia katika upande wa dini na dunia. Kadhalika tuchague tunataka kuwa nani, kwa sababu hili litakusababisha nguvu yako yote unaielekeza ule upande uliokusudia. Usiwe mtu usiyejielewa, utakuwa umeingia ambapo sipo. Nikomee hapa kulingana na muda niliopewa. Allah tujalie tuliyoyasikia tuyafanyie kazi. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.